Walillahi alhamdu, Quran imeelezea mambo mengi mno katika ulimwengu ambao pia ukitazama katika ulimwengu wa sayansi yapo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadhalika kayaeleza hayo. Kwa mfano, katika ulimwengu wa sayansi twakatazwa kuua nyoyo zetu, moyo kuua kwa kula sana na kunywa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili akatukataza Waislamu, akasema la tumitu lqalba bikathrati lakli washurbi fa inna alqalba yamutu kazar'i idha kathura alayhi almau, kwamba Waislamu, wanadamu kwa ujumla, msiziue nyoyo zenu kwa wingi wa kula, usiue moyo kwa wingi wa kula na kunywa, kwani hakika moyo unakufa kama mmea unavyokufa maji yanapozidi juu ya mmea. Kwa hiyo utaona hili ni katazo la sayansi ya lishe, lakini huku kwenye Uislamu ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale akilisisitiza hilo na akitengeneza motivation kubwa juu ya hilo, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nahnu alqaum la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao, akisema akieleza mitume wakoje, tabia zao, ambao kwa hakika ndo role model, kila mmoja anatakiwa kumwiga Mtume Muhammad. Katika moja ya jambo ambalo anataka tumwige, kasema maneno haya, nahanul qaum, sisi ni watu la naakulu hatta najua, hatuli sisi mpaka tusikie njaa, tuhisi njaa. Wa idha kana la nashba, na tukila hatushibi. Haya yote ukitafuta kwenye sayansi ya lishe ndio mambo ambayo wanaosisitizwa wanadamu wote, lakini sisi kumbe kwenye Uislamu ukifanya hivyo ni ibada, umemtii Mtume Muhammad. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bihasbi mriin luqaimatun yuqimna sulbahu, cha mtu yamtosha mtu vijitonge tonge tu hivi ambavyo vitausimamisha uti wake wa mgongo. Kwa nini kasema yote haya? Ni kwa sababu kula sana huwa kunasababisha moyo kuwa ni stoo ya mafuta. Moyo ukiwa ni stoo ya mafuta, ule moyo unashindwa kufanya kazi zake vizuri. Matokeo yake moyo utakufa kwa namna mbili, utapata spiritual death na utapata physical death, kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Pia utapata mental death, kifo cha kiakili. Moyo unapataje spiritual death? Ni kwamba unapokula ukashiba sana, moyo mpaka ukakusanya mafuta sana, maana yake ni kwamba wewe utaingia katika orodha wale watu ambao wenye unene wa uzembe uzembe. Ukiwa katika hali hiyo, kwa mujibu wa mafundisho ya swahaba wa Mtume, mtu wa namna hiyo anakuwa na mapungufu ya akili.
Sheikh Yusuf, mtu ukinenepa sana akili naye inapungua.
Endelea Sheikh.
Ukinenepa ovyo ovyo.
Na ovyo ovyo.
Si unajua yule Ummu Ma'bad alipotembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika Qudaiti, alikutana na yule Ummu Ma'bad. Miongoni mwa sifa aliyokuwa akimzungumza nazo Mtume alisema kwamba lam yu'ibuhu thujla, kwamba nilivyomuona Mtume ni mtu ambaye kitambi hajatiwa kasoro na kuwa na kitambi.
Na vitambi hatari.
Sababu Mtume hakuwa na kitambi kwa mujibu wa Ummu Ma'bad. Sasa ile inaondosha akili bwana.
Naam, asante.
Kula ovyo ovyo kunaondosha akili. Yaani ukiwa ule mnene ule unene uzembe uzembe, akili inaondoka. Ndivyo alivyosema, ndivyo tunavyofundishwa. Amr bin As pia habari ambayo imezungumzwa na Sayyidina Ali bin Abi Talib imo kwenye Minhajul Abidin.
Naam, naam.
Katika mlango unaozungumzia afatul batni, maafa ya tumbo. Yako maneno mafupi lakini anawafaa sana Waislamu katika maisha ya kila siku. Asema albitnatu tudhhibul fitna, kwamba kula sana huwa kunaondosha akili.
La haula wala quwwata.
Kula sana kunaondosha akili. Amr bin As awe ni Sayyidina Ali bin Abi Talib ni sahaba wa Mtume Muhammad. Lakini mwaka 2012 Profesa Mark Mattson wa chuo kikuu cha Harvard kazungumza haya kwamba mtu ambaye anajizuilia zuilia sana kula, alafu anakula pale anaposikia njaa, anakuwa ni mtu mwenye akili nyingi zaidi kuliko yule mtu anayekula ovyo ovyo.
La haula wala quwwata.
Mpaka akazungumzia umuhimu wa kufunga. Sasa moja ya athari inayopatikana kama mtu anakula ovyo ovyo ni kutomtambua Mwenyezi Mungu hakika ya kumtambua. Moyo huwa una vitu ambavyo vikiathirika fahamu ya mwanadamu inaondoka. Si unajua mwaka 1991 Profesa Amo wa Amerika huko amegundua ndani ya moyo kitu kinachoitwa little brain. Little brain, kwamba ndani ya moyo kuna kijiubongo fulani hivi. Kwa maana hiyo akasema kwamba moyo ni senta kubwa ya fahamu kwa mwanadamu. Sikumbuki kama katika central nervous system moyo nao ulikuwamo katika idadi, lakini huku huyu Profesa Amo mwaka 1991 kwamba moyo unafahamu, tena ni eneo kubwa sana la fahamu kwenye moyo kuliko sehemu nyingine yoyote, kuliko hata ubongo, fahamu ya ubongo. Lakini tazama Qur'an ikiwa nanga watu ambao wanaokwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo, mioyo hii wanayo wanadamu, lakini hawatambui kwa moyo. Kwa hiyo imegundulika kwamba moyo ni center of intelligence. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa katika sayansi ya kisasa heart intelligence. Heart intelligence ni mambo ambayo yamo ndani ya Qur'an. Lahum qulubun la yafqahuna biha, namna ya kuutahadhari huo moyo, njia zake Mtume Muhammad akakataza watu kula ovyo ovyo, kunaua moyo, kunapunguza akili. Kwa hiyo Waislamu ni wadau wakubwa wa haya yanaonekana hivi sasa katika ulimwengu wa kisayansi. Tunapoambiwa tuzungumze sayansi mbalimbali namna hiyo, nimeona ajabu kubwa katika taarifa za kisayansi. Mwaka 1906 bwana mmoja akiitwa Martin Flack na mwenzake Arthur Keith waligundua kwamba juu ya moyo kuna ufunguo wa huo moyo ili kufanya kazi zake vizuri, Moyo kupiga vizuri, eh? Ni vijinyama tu, ni a small mass of specialized tissue located in the right upper chamber. Hivi vinaitwa al-uqdul jaybiyatul udhainiya al-udhuniya, viko juu ya moyo wako vitu kama hivi. Wewe hata huo moyo wako ukachukuliwa ukatolewa nje, huwezi kujua kwamba hicho kitu kikoje, kiko wapi, mpaka uwe kama mzee wetu hapa Profesa Janabi, kwamba ni profesa wa jambo hilo. Ni upande wa kulia wa chemba ya juu ya moyo. Moyo una chemba nne. Sasa ile chemba ya kulia upande wake wa juu kuna hicho kitu ambacho kimegunduliwa mwaka 1906. Ni vijitishu, vijinyamanyama tu hivi, lakini hivyo vinyama ndio ufunguo wa moyo huo, inaitwa sinoatrial node.
Sheikh Yusuf Kidago, leo naona kama daktari vile, unanifurahisha sana. Mungu akujaze kila la kheri. Endelea Sheikh.
Mungu atunusuru.
Asante bwana.
Ni sinoatrial node. Almuradi ni kwamba huyo ni ufunguo wa moyo, lakini tazame Qur'an, afala yatadabbaruna alqur'ana. Sasa kwa nini watu hawaizingatii hii Qur'ani? Watu siwaizingatie jamani hii Qur'an. Yawezekana hiyo ni tahadhidh kwamba kwa nini bwana watu wasizingatie hii Qur'an? Ama ala qulubin akfaluha, au juu ya moyo kuna mafunguo yake, kuna kufuli, kufuli za moyo. Ina maana inaonyesha kwamba yule ambaye hana mazingatio na mafundisho ya Mtume Muhammad, hana mazingatio na mafundisho ya Qur'an, ni kwamba moyo wake hauna huo ufunguo, al-uqdatul jaybiyatul udhuniya, sinoatrial node. Kama haina ufunguo huo, maana yake una kufuli, moyo umefungwa. Kwa nini? Kwa sababu moyo ukiwa una shida sehemu hiyo, akili ya mwanadamu pia huingia kwenye matata, mpaka yale yaliyokuwa ya msingi asizingatie. Ndio maana Qur'ani ikasema afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin akfaluha. Mbona watu wana hawaizingatii Qur'ani hii? Au juu ya moyo kuna makufuli, juu ya nyoyo kuna makufuli ya hizo nyoyo. Hii juu ya moyo kuwa kuna makufuli, maana yake likulli shay'in muqabilihi, likulli shay'in muqabili, kila kitu kina kinyume chake. Moyo unaozingatia Qur'ani ni kwamba yatarajiwa kwamba hiyo sinoatrial node inafanya kazi vizuri, huo ufunguo unafanya kazi vizuri. Lakini jambo limegundulika 1906, Qur'ani mwisho imeshuka mwaka 633, ndio mwaka aliokufa Mtume Muhammad. Nazungumzia miaka hii ya miladia. Ni kuonyesha hata bwana mmoja, kijana mmoja alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaisoma aya hiyo, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Alimsikia Mtume akisoma. Yule kijana ni wa Kiyaman, akasema bal alaiha aqfaluha hatta yakuna Allahu yaftahuha, bali ni kweli juu ya hizo nyoyo zao watu wasiozingatia Qur'an kuna makufuli badala ya kuwa na huo ufunguo wa moyo, mpaka atakapokuwa Mwenyezi Mungu anafungua hayo makufuli, ni kwamba kuifanya hiyo sinoatrial node kufanya kazi vizuri. Mtume akamwambia swadakta, umesema kweli. Sasa ukiangazia hizi sayansi mbalimbali utakuta kuna mambo kama hayo. Moyo una mambo mengi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeleza. Hata moyo, hata kisayansi, moyo ukishindwa kufanya kazi vizuri, viwiliwili vyote vitakuwa kwenye shida. Figo zitafeli kama moyo haufanyi kazi vizuri. Ndio maana Mtume asema la tumitul qalba bikathratil akli Washurbi. Msiwe nyoyo bwana, usiwe moyo kwa wingi wa kula na kunywa. Kwa nini aseme hivyo? Moyo ukifa au moyo usipofanya kazi vizuri, mwili mzima, viungo vyote vya mwili vitakuwa ndani ya shida. Moyo ndio unaosambaza damu mwili mzima. Ukipata matatizo moyo, umepata matatizo mwili mzima. Mtume Muhammad, angalia maelezo haya kisayansi aliyazungumzaje. Inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Asema hakika katika viwiliwili hivi, katika mili kuna kipande cha nyama kijimnofu. Hiki kikikaa sawa, idha salahat, kikatengamaa kikaa sawa hiki, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima utakaa sawa. Wa idha fasadat, kikiharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili mzima utaharibika. Mtume anawaambia maswahaba, ala, hii ala ni adatu tambihi, na adatu tambihi liman ghafala an haqaiqil amri, ni adatu tambihi ya kuzindusha. Hii inatumika kwa yule mtu ambaye kaghafilika na jambo au hilo jambo halijui. Mtu anasema ala, manake amkeni, zindukeni kutoka kwenye usingizi. Wahiya alqalb, hicho kijimnofu ninachozungumzia mimi, kipande cha nyama hicho ni moyo. Sasa kumbe moyo wafa bwana kwa kula kula vibaya na kula sana. Na moyo ukifa akili inaharibika, moyo ukiwa na matatizo akili inaharibika. Basi ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kufuata nidhamu ya kula ya Mtume Muhammad alaihi wasallam, ambaye mwenyewe kasema kwamba nahnul qaum la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao hatuli bwana mpaka tuhisi njaa. Kwa hiyo ina maana hapa Mtume anakataza tabia inaitwa kufukia. Anakataza kufukia. Anakataza kufukia au kupakia. Na bahati nzuri sana Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi kaeleza katika mambo matatu yanayosababisha uzee kwa haraka ni kufukia, ni idkhalu ta'amin ala ta'amin, ndio kufukia, kuingiza chakula juu ya chakula.
Kula sana unasababisha uzee haraka eh?
Kula ukila ukiwa huli sana, yani unakula kwa kufuata taratibu za lishe ya Mtume Muhammad, sio kufukia kwamba kila siku.
Sio kufukia.
Si ndio maana Mtume anasema ukila ikiwa huna budi wewe lazima ule ushibe, basi fanya hivi, wacha sehemu ya hewa, wache sehemu ya chakula na wache sehemu ya nini, ya maji. Ni muhimu sana kuzungumza haya kwa sababu tuna matatizo na futari. Tuna matatizo makubwa kwenye futari. Ni kama mtu anafanya lazima ni wajibu kile chakula lazima akikomoe kwa sababu kakosa mchana kutwa. Mtume kakataza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakataza. Hii ni moja katika sayansi mbalimbali. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Huu ni upande wa moyo, lakini ngoja kidogo tutazame upande labda wa usiku. Upande wa usiku. Unajua usiku, kile kiza cha usiku kazi yake ni nini? Yaani Mwenyezi Mungu hajaumba vitu bure bure. Mpaka kile kiza kina kazi yake. Moja ya kazi yake kubwa ni kupumzisha mwili, ndio kazi ya usiku, ili kuwa madhubuti wakati wa mchana. Na hili halitokei hivi hivi, ni kwamba mwili, sehemu ya ubongo, kuna tezi fulani kwenye ubongo inaitwa pineal gland, inatoa hormones, kichocheo Kinachoitwa melatonin. Melatonin. Kichocheo hicho ndio kinakufanya wewe, hakitoki hicho isipokuwa kuwe na nini? Kiza. Na kila kiza kinavyozidi ndio inatoka zaidi. Malengo yake ni kupunguza pressure. Pressure yako itashuka, joto la mwili lashuka, uwezo wa mwili kufanya kazi unashuka, hata uwezo wa mwili kumeng'enya chakula, digestion, unashuka. Yani uwezo wa mwili unashuka kwa sehemu kubwa, metabolic rate decreases. Yani ule utendaji wa mwili ule kiwango chake inashuka kwa sababu wakati ule wa usiku. Rejea kitabu kinachoitwa Brain Basics. Brain Basics. Pia nimesoma kitabu kinachoitwa Understanding Sleep and Brains, kwamba ule usiku umefanywa ni wakati wa viungo. Kwa nini hiyo yote inashuka? Ni viungo vipumzishwe. Sasa sikuambii kwamba wakati wa usiku wewe unaenda kulala unakula kande au unakula ugali na maharage unaenda kulala. Ina maana utaushughulisha mwili ambao wataka kupumzika, wewe unashughulika ufanye kazi nyingine.
La hawla.
Almuradi wewe hutopatana na mwili, matokeo yake utapata matatizo tu ya kiafya. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba tuyeyushe vyakula ndani ya mwili kabla ya kulala.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallu ala nabi.
Sasa huo wakati wa usiku una shida, una hali kama hizo kwamba kila kitu cha mwili chashuka. Kwa hiyo ina maana hata kula unatakiwa kula light foods, vyakula ambavyo vyepesi vyepesi. Ndiyo nidhamu ya Mtume Muhammad. Ukisema mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad, umfuate kwa kila kitu. Sasa haya yote haya utayapatia wapi kwenye Qur'an? Angalia sura ya 6 aya 96. Faliqul isbah wa ja'ala al-laila sakana. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuipasua ile asubuhi, kuichomoza, kuipambazua asubuhi. Ndio anasababisha asubuhi kuwepo. Kwa nini aseme hivyo? Ni kwamba ikifika asubuhi ni kwamba kuna counter force ya hicho kichocheo kinatolewa wakati wa usiku, melatonin. Maana kutatoa kichocheo kingine kitakachokufanya we uamke, na ili uamke kile kichocheo chaenda kufanya ushawishi kwenye ini, ini litoe sehemu ya sukari ili we upate kuamka, upate nguvu, upate kuamka.
Allahu akbar.
Ndio maana kuna falikul isbahi hapa kwenye Qur'an 6:96, lakini wajaala laila sakana, akaufanya usiku ni mapumziko, wakati wa mapumziko. Na ukisoma tafsiri ya Jami'ul Bayan, Jami'ul Bayan mabwana ni tafsiri ya Abu Ja'far At-Tabari, na ukimtaja katika tafsiri, ilmu ya tafsiri, watu wa usuli tafsiri mnajua hili. Huyu bwana ni katika Sheikhul Mufassirin. Imamul Mufassirina ni Abdullah bin Abbas. Ama Sheikhul Mufassirina ni huyu Ibn Jarir Abu Ja'far At-Tabari. Ana tafsiri yake nzuri inaitwa Jami'ul Bayan. Alipoitafsiri aya hii anasema wa akhbara jalla thanauhu annahu ja'ala al-laila sakana li'annahu yaskunu fihi kullu mutaharrikin bin-nahar, kullu mutaharrikin bin-nahar wa yahda'u fihi. Ametoa habari Mwenyezi Mungu kwamba ameufanya usiku ni mapumziko, kwa kwamba kuna tulia ndani yake kila chenye harakati, kila kiungo ambacho kina harakati chatulia, kila mwenye harakati anatulia. Anatulizwa na nini?
Uwezo wa Mwenyezi Mungu alioumba katika mwili kutoa hicho kitu kinachoitwa melatonin. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kila ambacho mutaharikum bin nahar, hivi viungo kifika mchana kunatolewa nini ambao nao ni kichocheo katika mwili kinakufanya wewe uwe ni mtu wa kushughulika, unakuwa na nguvu za kushughulika. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema, waja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara maasha. Tazama vizuri hizi aya, waja'alna naumakum subata. Unajua subata, ndio maana kwa Mayahudi asabtu, yaumu sabti ni siku ya mapumziko. Asabtu, asabti ni siku ya kupumzika. Sabti ndio sijui wenzetu wameita sabato, lakini sabti. Sasa hii subata ni jamu hiyo. Waja'alna naumakum subata, kwa fual bila shaka yufidu almubalagha, kwamba tukajalia usiku wenu kuwa ni mapumziko, usingizi wenu ni mapumziko. Subata imekuja kwa mubalagha kwamba ni mapumziko ya sawasawa. Kulala ni mapumziko makubwa sana. Sasa ukikosa kulala mambo haya yatatokea, utakuwa unakosa kumbukumbu mara kwa mara, lakini utakuwa mtu wa stress kweli kweli, lakini una hatari ya kupata matatizo ya moyo. Mwenyezi Mungu atuponye na tujalie kila la kheri. Kwa hiyo huo ni usiku. Kwa hiyo ukiona usiku umeingia, kile kiza kina kazi kubwa kwako. Usipambane nacho kwa kunywa ma energy drink.
Mashaallah.
Kwa sababu wajaana naumakum subata, dawa yake kubwa ni kupumzika. Usipambane na usingizi kwa kula mirungi.
Allahu akbar.
Kwa nini? Wajaana naumakum subata, tumeufanya usingizi wenu ni mapumziko jamaa. Hii ndo mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda kinyume na mpango huo tu, lazima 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 utapata matatizo kwenye maisha yako. Hakuna ambaye aliyekwenda kinyume na mafundisho haya Mtume Muhammad ila alipata shida katika matatizo yake, katika dunia yake. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusiba fitna au yusibahum adhabun alim. Mtume anaambiwa watahadharishe, Mtume anaambiwa kwamba na watahadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad. Watahadhari nini? Kupatwa kwao na fitina, antusibahum fitna. Katika taawili ya masdari hapo, hiyo ani ni ya masdaria. Taawili ya masdari itakuwa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi isabatuhum fitna, kupatwa kwao na fitna. Fitna ni katika maisha ya dunia. Maradhi ni fitna mabwana, kuharibikiwa na maisha ni fitna. Fitna kubwa kuliko zote ni maradhi, kubwa kuliko zote ni maradhi. Ndio maana Imam Shafi akasema la tayas ani dunya, la tayas fi dunya an faita wa indaka alislam wal afia fa in fata ma kunta tas'a lahu fa fihi ma an faitatin kafia. Maneno ya Imam Shafi anasema usikate tamaa kabisa kwenye dunia kwa sababu ya jambo ambalo umelikosa, na hali ya kuwa una vitu viwili vikubwa, Uislamu na afya njema.
Sallu ala nabi.
Uislamu na afya njema. Akaza fa infata ma kunta tas'alahu fafihima an faitatin kafia. Ikiwa utalikosa lile jambo ambalo ulikuwa unalihangaikia sana katika dunia, basi mna kwa mawili hayo, badala hilo lenye uliolikosa una kitu ambacho ni chenye kutosha sana. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo.
Lakini wakati wa usiku nimeona katika tafiti nilizozifanya za mambo yanayotokea usiku haswa katika viungo vya wanadamu, nikakuta taarifa ya chuo kikuu cha Vanderbilt. Vanderbilt kiko Nashville huko Tennessee, Marekani huko. Kilianzishwa mwaka 1873. Hawa watu kazi yao ni research tu. Chuo hiki kinashughulika sana na research, tafiti. Moja ya tafiti walioifanya ni katika mwili, ni viungo gani ambavyo wakati mtu akilala bado vinafanya kazi. Yajulikana mojawapo ni moyo, si ndio? Lakini wakataja sikio. Hawa wakagundua akisema kwamba while you are asleep the only part that remains active is ear. Wakati umelala kiungo ambacho kinabakia ambacho ni active chafanya kazi vizuri sana ni sikio. Sasa kama ni hivyo, mimi na wewe twendeni kule kwenye Suratul Kahfi, ile aya 11, fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Alipotafsiri Ibn Abbas, tembelea tafsiri inaitwa Aljamiu li Ahkamil Quran, alisema ai sadadina adhanahum an nufudhil aswati ilaiha. Hii fadharabna kwamba tumeziba masikio yao, tuliziba masikio yao. Ashabul kahfi, wale watu wa pangoni. So unajua wale watu wa pangoni, kuna kauli ndani ya Qur'ani inayosema walikaa ndani ya pangoni miaka 300, alafu wakazidisha watu ngapi? 9. Lakini qulillahu a'lam bima labithu lahu ghaibu samawat wal ardi. Sema Mwenyezi Mungu anajua kiwango alichokaa huko, lakini almuradi ni miaka zaidi hiyo ya 300 wamelala tu, na Mungu alitaka walale, ni vijana. Ni idh awal fityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Ndio hapo fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Hawa vijana pangoni walipambana na yule mfalme anaitwa Dakianis. Dakianis, kwa sababu hawa walikuwa ni waumini na yeye anasisitiza watu wote wawe washirikina. Hawa wakaamua wakimbie waende katika mlima fulani, wakaingia kwenye lile pango. Mwenyezi Mungu akataka wale walale kwa muda wa miaka 300 pale na zaidi. Sasa ili hilo litokee, fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, kwamba tukaziba masikio yao hali ya kuwa wamo ndani ya pango kwa miaka mingi sana. Kwa nini masikio yazibwe? Rejea ule utafiti wa Vanderbilt University, kile chuo kikuu walichofanya wale wa Marekani, kwamba kiungo ambacho kinachokuwa active wakati umelala ni sikio. Kwa hiyo ili waweze kulala kama Mwenyezi Mungu alivyotaka, haya masikio yazibwe yasisikie. Umeelewa bwana? Ukilala kinachoamka haraka huwa masikio hayalali. Masikio yanasikia kila kitu, ila wakati mwingine akili inakupotezea ili usielewe wakati mwingine. Lakini lazima utasema kama kuna kitu nilisikia sikia, lakini uko umelala, umefahamu? Kwa sababu ndio active organ while a man is on the sleep, ndio kiungo ambacho kina nguvu wakati mtu amelala. Hilo limo ndani ya Qur'an, hilo limo ndani ya Qur'an. Nadhani ngoja tuende mwisho kwa
Naam, mpaka na dakika 10 kidogo.
dakika zetu zimeisha. Haya, dakika 10. Na kuna hawa ashabul kahfi tuwarudie tena.
Mimi na nyinyi twendeni pamoja tuisome pamoja hiyo aya, wanuqallibuhum dhata alyamin wa dhata shimali. Tuirudie, wanuqallibuhum dhata alyamin wa dhata shimali.
Yamin wa dhata shimal.
Hapa Qur'ani inaeleza kwamba hawa Ashabul Kahfi vile walivyokuwa wamelala, tulikuwa tunawageuza geuza upande wa kulia na upande wa kushoto, walikuwa hawalalii upande mmoja. Hii ni Qur'ani bwana. Ibn Abbasi ambaye alikufa mwaka 687 asema lau lam yuqallabu la akalatuhumul ardhu, lau wasingegeuzwa geuzwa ile ardhi ingekula mili yao. Sasa hii aya wanuqallibuhum dhata alyamin wa dhata shimal inatufundisha pia uuguzi. Ikiwa unamuuguza mtu ambaye amelalia upande mmoja ukamwacha analala upande mmoja, madhara yake ni nini? Madhara yake ni haya aliyosema Abdullah ibn Abbas, lau lam yuqallabu la akalatuhumul ardu, lau wasingegeuzwa ardhi ingekula mili yao. Wewe angalia kitabu Treating Pressure Sores, pia rejea kitabu The Acute Effects of Body Position cha Kenneth Davis. Ngoja nisome maelezo yao kidogo, marefu marefu lakini mazuri. Asema people who remain lying down for long period of time encounter serious health problems, circulation difficulties, sores and blood clotting in the part of the body in contact with the surface which they lie. The resulting of this are sores called bed sores. Asema watu ambao wanaoachwa kwa ufupi wakalala upande mmoja kwa muda mrefu, hawa wanapata matatizo makubwa sana ya afya. Miongoni mwa hayo ni matatizo ya mzunguruko wa damu, unakuwa na matatizo, lakini kunakuwa na madonda katika mili yao, na pia hata inawezekana kuganda damu. Qur'ani ikasema wanuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata shimal, kwa tunageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Mwalimu mkuu wa Qur'ani katika ummati Muhammad Abdullah ibn Abbas akatafsiri aya hiyo akisema lau lam yuqallabu la akalatuhumul ardhu, lau wasingegeuzwa geuzwa hawa ardhi ingekula mili yao. Sasa angalia Treating Pressure Sores kwenye kitabu hicho na The Acute Effects of Body Position. Haya yote ni mambo ambayo yapo ndani ya Qur'an. Lakini mwisho nisome maelezo mazuri ya Profesa Palmer. Ni profesa mkubwa huko Amerika, haswa jiolojia. Yeye alipoisoma Qur'an, kwa sababu anasoma soma Qur'an maprofesa, na unajua profesa kazi yao kusoma, ni watu wanaopenda kusoma. Profesa asiyosoma huyo si profesa tena. Profesa lazima tu utakuwa unapenda kusoma, yani ladha ya profesa ni kusoma, ndio kitu ambacho ni kipaumbele chake kikubwa, kila siku kugundua kitu kingine. Basi Profesa Palmer alipoisoma Qur'ani akasema, alipomaliza alisoma Qur'ani mara tatu. Alipomaliza alikuja akaulizwa na wanafunzi wake, wewe umegundua nini ndani ya Qur'an? Akasema it discusses the past, the recent period and the future. I don't know the cultural level of the people in the period of Prophet Muhammad. Asema, and I don't know their scientific level. If it is as we know that about the absence of technology, then there is no doubt that what we are reading nowadays in the Quran is the light from God. They inspired it. He inspired it in Prophet Muhammad.
Kwa ufupi anasema Qur'an yaelezea mambo yaliyopita, Qur'an yaelezea mambo ya sasa, Qur'an yaelezea mambo yatakayokuja baadaye. Huyu amefanana na ile hadithi ya Mtume Muhammad alipoambia maswahaba zake kwamba innaha satakunu fitna, hakika mambo yalivyo kutatokea duniani fitna. Sahaba akauliza famal makhraju minha, makhraj mahala pa kutokea kwenye hiyo fitna nini? Sasa kitab Allah, lazimieni na hii Qur'an, fiha naba'u man qablakum wa fiha khabaru man ba'dakum wa fiha hukmu ma bainakum. Sasa ndani ya Qur'an kuna habari za watu waliopita. Ndio hapa asema it discusses the past and the recent period, na ina discuss Qur'an habari za watakaokuja baadaye. Sasa lakini anasema mimi sijui utamaduni wa watu wakati wa Mtume Muhammad, walikuwaje watu hao, na wala sijui level, mustawa wa sayansi ya watu wakati wa Mtume Muhammad, lakini kama ni vile ambavyo tunavyojua sisi kwamba hakukuwepo na teknolojia yoyote wakati Mtume Muhammad, asema hakuna mashaka, then there is no doubt that what we are reading nowadays in the Quran is the light from God He inspired in Prophet Muhammad. Asema bila shaka ni kwamba haya ambayo tunaona sasa hivi kwenye Quran, tunaosoma leo hii kwenye kila wakati kwenye Quran, siku hizi kwenye Quran, asema hii ni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nuru hii amempendelea Mtume Muhammad, kumpa Mtume Muhammad. Na ni kweli, angalia Suratul Hadid ya 9, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat liyukhrijahum minadh-dhulumati ila nur, yeye ndiye ambaye anayemteremshia mja wake aya zenye kufafanua mambo, bayinate, zilizokuwa wazi zafafanua mambo vizuri tu, ili kuwatoa watu kwenye kiza na kuwaingiza kwenye nuru. Wewe hujaona pale anaposema Imamu Busiri, laha maanin kamaujil bahri fi madadid wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami fala tuhsa wala fala tu'addu wala tusa ajaibuha wala tusamu ala al-ikthari bisami qarrat aynu qariha faqultu lah laqad dhafirta bihablillahi fa'tasimi. Kwamba hii Qur'ani ina maana mbalimbali, anasema Imam Busiri, kama mawimbi ya bahari vile anavyopeana nguvu, hayaishi mawimbi ya bahari. Hasa ndio maana za Qur'ani zilivyo, na imezidi madini yote ya thamani yanayopatikana ndani ya Qur'ani. Asema la fala tuaddu wala tuhsa ajaibuha, hayahesabiwi wala hayadhibitiwi maajabu yaliyokuwemo ndani ya Qur'an. Wala tusamu ala al-ikthari bisami, wala liomo ndani ya Qur'ani hayakimwi, hayamchoshi mtu pamoja na kwamba ni mengi. Qur'ani mambo yake hata ukaambiwa kiasi gani we uchoki, ndivyo ilivyo Qur'ani. Kwa ndugu zangu, fa alaina an natamassaka bil Qur'an, tushikamane na Qur'an, tuipendeni Qur'an, tusome Qur'ani kwa mazingatio, tufuate, tuwe watekelezaji wa maneno ya Mtume Muhammad na tuwe watekelezaji wa maneno ya Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kuwasema.